Ni kuacha dawa za vidonda vya tumboni, vikenda vikakosa. Unajua dawa ukizikuzoea ukiziacha zinafanya fungus. Kwa hiyo ripoti ya dokta ikanambia huyu mdogo wako kweli fungus zinapanda juu ya ubongo na ni hatari, ndo akapelekwa kule, basi Mungu kamchukua. Lakini
Kwa issue ni koo ama issue ni fungus.
nisikilize, yule alikuwa anaumwa na vidonda vya tumboni. Kuumwa vidonda vya tumboni, mdogo wangu, unajua usichana uwezo kadida anywi Dida yani nisikia kwenye mashamshamu yake anakunywa pombe kali. Sasa ile imekwenda imemwaffect. Dokta alivyozungumza mpaka bandama ilikuwa limeharibika tumboni. Na mwenyewe akasema mimi najua kinachoniua ni nini. Kwa hiyo sisi familia yetu
Kwa alishasema kabisa kwamba haoni kama anaweza akapona.
actually, unajua mtu anapokuwa katika hali fulani huwa anajikatia tamaa. Sababu Dida kwa mtu alikuwa amekuwa anamjua, akimwangalia analia. Ina maana ana huzuni. Tuendelee tu.
So akatoa kauli kwamba haoni kama anaweza akapona
Nisiwasumbue. Nisiwasumbue mkaona sitaki kula, mkaona huyu vipi, mimi naumwa.
na haoni kama atapona.
Swala sio ni utapona. Ukishafikia hivyo mtu unauguza, kwa mgonjwa anakuomba excuse, nisiwasumbue.